Habari wa Tanzania. Inaonekana viongozi wetu wamesahau baadhi ya mambo. Mimi leo naomba niwakumbushe. Kwa mara ya kwanza Zanzibar ilipata uhuru tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1963. Mwezi mmoja tu baadaye, tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 1964, Wazanzibari walifanya mapinduzi. Na siku ya mapinduzi, maelfu ya Waarabu walipoteza maisha. Maelfu ya Waarabu waliuawa. Maelfu ya Wazanzibari ambao walikuwa wanaunga utawala dhalimu wa Kiarabu waliuawa. Nyumba za Waarabu zilichomwa moto. Ofisi zilizokuwa za chama cha ZNP na ZPP zilichomwa moto. Baadaye aliyekuwa mtawala wa Zanzibar Sultani alikimbia, na Wazanzibari mpaka leo wanayaita yale mapinduzi ni mapinduzi matukufu. Sasa kwa nini Wazanzibari walifanya mapinduzi? Wazanzibari walifanya mapinduzi kwa sababu uchaguzi uliopelekea Zanzibar kuwa huru wa tarehe 17 mwezi Julai mwaka 1963, chama cha ASP kilipokonywa ushindi. Chama cha ASP ambacho ndio kilikuwa kinaundwa na Wazanzibari wengi, Wazanzibari wazawa, kilipokonywa ushindi. Maana yake Wazanzibari walipokonywa haki ya kuunda serikali wanayoitaka wao, na kwa sababu hizo peke yake Wazanzibari walifanya mapinduzi. Sasa vuta picha. Leo hii Samia Suluhu Hassan ameiba kula. Samia Suluhu Hassan ametumia mtutu wa bunduki kuua maelfu ya Watanzania. Samia Suluhu Hassan ametumia chombo cha uchaguzi NEC kutengeneza matokeo feki ya uchaguzi, na Watanzania wote wanajua. Sasa kama mnakumbuka pia tukiwa shuleni, hawa hawa maprofesa walitufundisha kwamba kujitawala maana yake ni kujitegemea, na kujitawala maana yake sio kwamba kila mtu awe kiongozi, lakini viongozi kwa maana no, wananchi wachague viongozi wanaowataka wao katika uchaguzi huru na wa haki, na wale viongozi sasa ndio watafanya kazi kwa niaba na kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo serikali yoyote inayoundwa na watu walioiba kura, inayoundwa na watu ambao wametumia mtutu wa bunduki kujipatia madaraka, serikali hiyo sio halali. Hiyo ni serikali haramu. Sasa kama mnakumbuka, Abedi Amani Karume ndiye aliongoza mapinduzi ya Zanzibar. Aliondoa serikali haramu ya Kiarabu madarakani. Kama kuiondoa madarakani serikali haramu ni kosa la uhaini, basi Sheikh Abedi Amani Karume angekuwa mhaini namba moja. Sasa mimi ni waombe wasomi wenzangu wa nchi hii, nyinyi maprofesa, kwa nini mnaogopa kumwambia Mama Samia ukweli? Kwa nini mnaogopa? Ifahamike kwamba maridhiano ya kweli yatapatikana endapo tu Samia Suluhu Hassan atakuwa tayari kuachia madaraka. Serikali yake ni haramu. Sasa mimi nihitimishe kwa kusema kwamba siku inakuja na siku yaja, Watanzania watafanya maandamano ya kweli. Sasa mimi namuomba tena Samia Suluhu Hassan kwa mara ya mwisho, hakuna haja ya kuendelea kumwaga damu za Watanzania, hakuna haja. Tafadhali tuachie nchi yetu, tafadhali, kwa sababu kuendelea kubaki madarakani ni kuendelea kuinvite mauaji mengi zaidi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.